Mashosti. Haya mambo ndani mwaonaje wenzangu?
Yapi hayo?
Sio sijui ndo dume la mbegu, sijui ndo dume, sijui ndio nini.
Kafanyaje tena?
Haya mambo yote uyaone. Kazi zote zetu sisi. Ha? Kuosha vyombo kwetu, unga wetu, kila kitu chetu ya mkato. Najiona vile mtoto wa kiume mpaka saizi alale maanisha nini? We dume! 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 Dume!
Da, nani tena huyo? Nani? Nani?
Sijui kizaza gani hichi tumeachiwa.
Naulizaje? Hizi kelele kelele za asubuhi zote zatoka wapi? Manake mimi sielewi.
Kwani hujui?
Nini?
Hujui kuna nini humu ndani?
Ah! Nachojua nini? Kama ningelikuwa najua ningeliuliza.
Dume wewe, sijui ndo dume, sijui ndo dume la mbegu, sijui ndo kizaza gani hii mama na baba alipata hasara.
Ah, hasara kidogo.
Dume huyo si wa unga humu ndani. Dume huyo si wa kuosha vyombo, si wa kufua, si wa kazi yoyote, dume tu humu ndani.
Sikilizeni. Kwani nyinyi shida yenu nini? Manake mimi sielewi, naona mnabwata bwata perere nyingi kibao.
Kazi yako kukaa kulala tu, hauleti unga, hauleti sukari, hauleti mchele, ukienda ukivuta vitu vyako wewe waja tu kula tu kwa hii nyumba.
Yu. Sasa dume tunataka unga hapa ndani. Na kama huwezi kuleta unga, baba vyombo vile ukaosha.
Ah! Ati mimi dume la mbegu mtu mzima nioshe vyombo wapi na wapi?
Kwani ukiosha utakatika wewe?
Husna dadangu anitibua. Anitibua Husna dadangu, ngoja nikwambie ukweli, mimi nioshe vyombo.
Aoshe vyombo, apige debe, afanye kila kitu.
Kabisa.
Sisi hatuwezi kufanya kazi zote humu ndani, wewe dume ukaa tu hapa jamani. Mashaka gani haya lakini?
Iliandikwa kwamba sikilizeni, kila mmoja ale kwa urefu wa kamba yake.
Ehe, urefu wa kamba yako ni upi? Ni upi ama ni huu urithi tulioachiwa? Eh? Basi ukae ukijua nyumba itaanguka babu.
Nakula tu, hauna kazi nyingine hapa ndani ya nyumba.
Ah, kumbe dadangu kikaa na wenzako kazi unawashauri ni kuomba dua kwamba nyumba siku moja ije kuanguka, si ndio hivyo?
Nyumba itaanguka ndugu yangu. Kama wewe urithi, pesa zikitoka za jengewa nyumba, si za kula.
Afadhali mwalimu.
Ugomvi hapa ndani nitaumaliza mwenyewe taratibu, lakini maafa mtanijua kwamba mimi kweli ndo kaka yenu mkubwa, dume la mbegu. Ukisikia dume la mbegu, sio ufikiria ati hizi mbegu za kina Kanyari, no. Mbegu za mazao.
Una udume wowote, una udume wowote. Kama umeoa.
Mtatambua dada zangu, mwaka ni huu mtanitambua.
Oh, tunataka wifi humu ndani.
Niko ndani najipumzisha.
Na upike.
Ati nini? Watanitambua vizuri mimi ni nani. Husna, Kibibi, Swabra. Leo hiyo ananiambia mimi ndugu yao mtu mzima dume la mbegu, nioshe vyombo, nipike. Acha nikamchukua yule dalali. Kisha mchukua dalali pale naja naye. Nikishakuja naye namuonyesha hii nyumba, manake ule mzee tayari ilisemekana yupo na atafuta nyumba. Na isukumia mbali, alafu mimi huyo nenda zangu mbali nikaanzishe maisha kwingine, atanitambua. Ah, bwana Jacksoni.
Ah. Vipi Dume?
Aya. Da.
Niambie.
Long time hatuonani bwana Jackson, huko Kenya hii kweli?
Nipo ndugu yangu, hata hivi nilikuwa natoka.
Ah, ulikuwa wapi?
Ah. Kuna huyu mama Mohamed Biasha ndio kwa namshughulikia kuhusu ile plot yake ya 50 77.
Ah. Da.
Vipi kwani?
Amka kidogo, manake mimi kutoka kote huko nilikuwa naja kwako ndugu yangu.
Ah. Ah, niambie.
Nasikia bwana Jackson, mimi nadhani unanifahamu vizuri sana.
Kama kawaida.
Marehemu babangu alivyokufa aliniacha mimi na madada zangu hao.
Watatu.
Ha?
Watatu.
Napata habari hapo juu mwisho wa lami hapo
Kuna nini?
kwamba wewe una mteja anataka nyumba, si ndo kazi zako wewe bwana dalali?
Oh. Hizo ndo kazi zangu, hizo ndo kazi zangu kabisa.
Sasa sikiliza, twende zetu kaangalie ile nyumba, ulikague lile jengo moja kwa moja taratibu.
Unajua sasa
Ile nyumba ina umeme, jambo la kwanza.
ndio.
Jambo la pili ina maji. Jambo la tatu self container, kisha double room single cabin.
Ndio.
Umenielewa?
Nakupata vizuri sana.
Sasa kazi kwako ndugu yangu.
Sasa uniambie wewe, nipeleke ili faili kwanza kwa mwenyewe, alafu ndo nipitie huko kwako unionee nyumba, ama ni tuende huko direct alafu ndio nikamalizane na ili faili.
Mimi naona bora tuelekee ukaione hiyo nyumba, alafu ufuate biashara zako nami niende mihangaiko yangu kama wanaje.
Sawa?
Nadhani ushajionea paka ndani.
Mimi kusema kweli nyumba nimeiona na
Umeme upo.
inafaa kibiashara.
Angalia chini kukoje.
Tiles.
Umekubali?
Mimi nyumba nimeipenda na nafikiri pia yule bwana ataipenda.
Ndio.
Sasa nituzungumze kuhusu bei sijui wasemaje.
Da, pesa. Kwani ule mteja wako alikuwa na shilingi ngapi?
Nikipiga mahesabu hivi na kulingana na vile alivyosema kima cha ile pesa kama 500,000 hivi.
Ndio. Ndio. Laki ngapi?
500,000.
Da. Okay, sawa, haina tatizo.
Sasa bwana nisikilize, mimi nakwambiaje?
Ndio.
Saa 10 ama saa 11.
Saa 11.
Nitakuja hapa na nitakuja naye huyo mtu.
Ndio. Au si?
Kwa hiyo nisikukose hapa.
Hamna tatizo kakangu. Naua mchezo. Mission complete.
Haya basi.
Oe.
Dalali Jackson. Dalali Jackson. Hebu kidogo baba.
Waja wapi? Si biashara tushamaliza, fuata nini tena?
Hapa kuendelea nini jamani?
Waja wapi?
Kivipi, si ni biashara ama
Hii nyumba haiuzwi. Hakuuzwi nyumba hapa.
Ati nini?
Dada!
Leo
Dada, hebu njoni, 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 njoni. Njoni muone vituko pa kaka yenu.
Na nini tena?
kuna nini tena?
Nini?
Hii nyumba haiuzwi, hii nyumba haiuzwi.
Nini?
da.
Hatuuzi nyumba sisi.
Huyu mbona ananizingua huyu?
Nani amsema?
Tulijadiliana siku ile, tulijadiliana.
Kugani?
Mkasemaje?
Gani kaka?
Kaka yetu dume la mbegu, twakuomba uoe utuletee hivi kwa uzuri.
Ndio hivi huyu.
Sasa hivi sinauza nyumba nkalipe mahari na posa kule mpate kuoa.
Yaani dume una bahati.
Akili yako kakangu sijui na nini.
Bwana Dume, wacha niwanie mimi.
Sawa bwana, hata mimi niko nyuma na kufuatana nikijua.
Hebu rudi hapa. Rudi hapa. Dume uende, uende dume.
Tulizeni hebu niacheni mimi, tulia.
Auende